السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أما بعد، أيها الأحبة الكرام، kwa mara nyingine tunakutana katika tarehe 16 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwenye kipindi chetu cha Daqiqatani maa hadithi nabii sallallahu alayhi wasallama. Tunakutana tena kwenye kipindi chetu cha dakika mbili tu tuishini pamoja na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Amma aslu hadithina alyawm fa'inda Ibn Majah min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من ذرعه القيء فلا قضاء عليه، ومن استقاء فعليه القضاء، أو كما قال عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. Mtazamaji mtukufu wa Kiislam, ikiwa hadithi yetu leo iko kwa Ibn Majah kutokamana na hadithi ya Abi Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, yoyote ambaye kwamba atakaye kughilibiwa na matapishi au matapika, ameketi akahisi kwamba tumbo lake limemchafuka, roho imemchafuka, na hatimaye matapika yakafuatilia, akawa ni mwenye kutapika bila ya kupenda na bila ya kutaka mchana wa Ramadhani, basi asema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na mtu huyo ambaye kwamba aliyeghilibiwa na matapika akatapika kwa bahati mbaya mchana wa Ramadhani, basi baada ya kutapika asafishe na aendelee na funga yake, kwani fala qadaa alayhi, hana lingine isipokuwa ni kuendelea na funga yake. Kisha asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, waman istaqaa, ama yule ambaye kwamba mwenye kujitapisha kwa kusudi, kwa kukusudia kabisa, imma kwa kutumia njia ya vidole, kuingiza vidole kwenye mdomo wake na kutaka kujitapisha kwa kusudi, basi fa alayhi alqada'u, yule mwenye kujitapisha kwa makusudi ni lazima ailipe funga ya siku ile ambayo kwamba aliyojitapisha ndani yake. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuhifadhi na atubarikie kwa haya ambayo kwamba tunasikiliza mara kwa mara, hakika yake ni mweza. Nuhibbukum fillahi, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.